Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin. Sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Tukikutana tena katika darasa letu, katika darasa za mwezi wa Ramadhan, tukisoma visa vya Qur'an, kwa sababu visa vya Qur'ani ni visa ambavyo ni vya kikweli, vyenye mafundisho. Bado visa hivi vinaendelea kutufundisha mengi ambayo tunapitia au yanatupitia katika maisha yetu ya kiulimwengu na kutupa maelekezo. Sio hadithi tu za kufurahishana, bali ni qasasul haq, ni visa vya ukweli vyenye mafundisho ya ukweli katika maisha, na si tamthilia kwamba labda watu wamekaa wakafikiria wakaandika kisa chenye malengo fulani. Ingawa hata kisa cha kutungwa pia ikiwa kimetungwa kile kisa vizuri kwa sababu ya kutoa ujumbe fulani au mafundisho fulani, hufaulu ikiwa ni kisa ambacho kina maelekezo ya usawa. Kaif ikiwa haya tunayoelezwa au hivi visa vya Qur'ani ni visa ambavyo vimewatokea mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine walikuwa si mitume lakini watu wema waliokuwa hai wakapatikana na hali hizo, na Mwenyezi Mungu akatuonyesha na akatusimulia habari zao ili sisi tuweze kupata mafunzo kutokamana na matukio hayo na visa hivyo. Kama tulivyosema, ikiwa visa vilivyoandikwa tu na watu wenye busara kwa sababu ya kutengeneza hali fulani, kisa kinachowalenga vijana au kina mama au kina baba au kinalenga kutahadharisha watu na kitu fulani, ikiwa hizo tu zinafaulu kwa sababu vimepangiliwa vizuri, lakini ni mipangilio ya binadamu na imeweza kufaulu, iweje visa vya Qur'ani ambavyo vimetokea kihakika kwa mitume na watu wema na watu mbalimbali visitupe mafundisho na visitupe mwelekeo katika maisha? Bila shaka ni jambo ambalo halina shaka ndani yake. Kipindi kilichotangulia tulieleza kisa cha Nabii Yunus alayhi salam na mafundisho yake na yale ambayo tumejifunza kupitia kisa kama hicho cha Nabii Yunus alayhi salam. Na kawaida yetu hatuzungumzi katika kueleza kisa maneno marefu na kuingiza Israiliyati na maneno ya hikayat. Sisi tunatosheka na maelezo ya visa vya Qur'ani kupitia aya za Qur'ani, au ikiongezeka maelezo ni kutoka kwenye hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, au vitabu vya sera vinavyotegemewa na vitabu vya tarikh. Hatuko katika kueleza hikayat na hadithi ambazo ni za Israiliyat, zile zimetoka kwa Banu Israil. Haya si maneno ya Banu Israil. Tayib. Leo tutamzungumzia Nabii Ayub alayhi salam. Nabii Ayub alayhi salam, ikiwa tulimzungumzia sahibul hut, Wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Huyu alikuwa ni Dhunnun, huyu alikuwa ni sahib al-hut, Nabii Yunus alayhi salam. Leo tutamzungumzia Nabii Ayub alayhi salam, kwa sababu kila mtume alikuwa na hali yake katika kilichompata katika maisha. Utasikia mara nyingi hata katika kuomba mtu anaomba, ewe Mola niruzuku na mimi subra ya Ayub. Ni kweli, naam, watu wanaomba Mola nipe subra kama ya Nabii Ayub alayhi salam, lakini tutangulize kuomba ya Rabbi usitupe mtihani tukahitajia subra kama Nabii Ayub. Si vibaya kuomba subra ikiwa tayari ushaingia katika hali. Ndio pale watu wakaomba Mola tupe subra ya Nabii Ayub, lakini mtihani wake ulikuwa ni mkubwa, na tutakiwa kwanza tumuombe Mola asitupe mtihani au mitihani ya kuweza labda kukosa subra tukawa ni wenye kuharibikiwa. Ni Mola asitupe mitihani, na ikiwa ametufanyia ikhtibari isiwe ni ikhtibari ya kutushinda na kutukosesha subra. Kwa nini Nabii Ayub alayhi salam? Nabii Ayub alikuwa na mambo mazito na mtihani wake ulikuwa ni kwa kila janib katika maisha yake. Ni nani Nabii Ayub kwanza ambaye tunamzungumzia? Mola Subhanahu wa Ta'ala anapotwambia, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-dhurru wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dhurrin wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa dhikra lil'abidin, katika Suratul Anbiya aya 83 mpaka 84. Mola tena akarudi kusema tena katika Suratu Sad akituambia, wadhkur abdana Ayub, mkumbuke na mtaje mja wetu Ayub. Idh nada rabbahu, pale alipomlingania Mola wake, alipomuita Mola wake kwa kumuomba, anni massani ash-shaytan, kwamba mimi nimedhuriwa, nimepata udhia kutoka kwa shaitan, binusbin wa adhab, kwa udhia na kwa adhabu, kwa mateso. Mola akamwambia, urkudh birijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab wa wahabna lahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan minna wa dhikra liulil albab wa khudh biyadika dhightan fadrib bihi wa la tahnath inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab. Mazungumzo mafupi sana kama tunavyoashiria na Qur'ani inavyotuashiria. Utaona umeahidiwa kuelezwa kisa kirefu au kamilan, lakini ndani ya aya chache sana. Na Mwenyezi Mungu anatutajia misingi muhimu katika kisa yenye mafundisho. Mambo mengine ya maelezo marefu yako kwenye hadithi na kutubu tarikh na kutubu siyar. Nabii Ayub alayhi salam ananasibiana na Nabii Ibrahim alayhi salam kupitia mtoto wake Ishaq, kama vile mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyonasibiana na Nabii Ibrahim alayhi salam kupitia Nabii Ismail alayhi salam. Na Ismail na Ishaq ndo watoto wa Nabii Ibrahim alayhi salam. Wengi wakatoka kutokana na kizazi cha Ishaq katika mitume, na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam nasabi yake ikawa imeungana na Nabii Ibrahim kupitia mtoto wake Ismail alayhi salam. Nabii Ayub kwa upande wa mama yasemekana mamake ni mtoto wa Lut alayhi salam. Kwa hiyo kwa upande wa baba ametokana na Nabii Ibrahim, na kwa upande wa mama mamake mzazi ni mtoto wa Nabii Lut alayhi salam. Ametokana na kizazi au kizazi cha mitume.
Na yeye mwenyewe Ayub alayhi salam alikuwa ni mtume. Na mifano tuliotoa ndani ya Qur'ani ya visa vya Qur'ani, kisa kilichopita ni cha mtume alayhi salam Yunus, na leo tuko na mtume wa pili ambaye ni Ayub alayhi salam. Qur'ani imesajili na imetupa simulizi iliyofungamana na janib ya mtihani aliyopewa Nabii Ayub alayhi salam, ili tujifunze mengi kutokamana na mtihani huo na kionjo hicho alichopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na bila shaka kuna mafundisho mengi. Tuje sasa katika kutafsiri hizi aya za Qur'ani tulizozisoma katika Suratul Anbiya na Suratu Sad aya 41 mpaka 44 Sad, na Anbiya 83 mpaka 84. Mola Subhanahu wa Ta'ala alimtaja Nabii Ayub alayhi salam sehemu mbili kama hizi katika Suratul Anbiya na Suratu Sad, akitufahamisha katika Suratul Anbiya namna hii: wa Ayuba, na mja wetu Ayub, idh nada rabbahu, pale alipomlingania Mola wake, alipomuomba Mola wake, alipomuita Mola wake, anni massani yadhur, kwamba mimi nimepatikana na madhara, wa anta arhamur rahimin, na wewe Mola ni mwenye huruma kuliko wenye huruma. Angalia mitume wanaomba namna gani. Mola iwafurahi ikiwa mja wake atamuomba, bali ukiomba wewe, ukitaka kuomba hata masaa kadhaa, endelea kuomba. Mola anafurahika pale unapomuomba kwa sababu atakupa. Lakini mitume walikuwa wakiomba mara nyingine dua zao fupi fupi tu kwa sababu ya shida waliokuwa nayo na imewabana kisawasawa, mpaka maombi yanakuwa ni mafupi sana. Anasema, ya Rabbi, mimi nimepatikana na madhara. Ameeleza hali yake kwa fupi tu. Wa anta arhamur rahimin, bas, na wewe ni mwenye huruma kuliko wenye huruma. Dua fupi. Ya Rabbi, mimi nimepatikana na madhara, na wewe Mola ni mwenye huruma kuliko wenye huruma. Bas, maneno mawili tu. Yani ni kama amemshtakia Mola Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, mimi ni mgonjwa na wewe ndio mwenye kupoza maradhi. Khalas. Qalb, moyo ndio unaomba, na unaweza ukataja neno moja ndio ikawa ni dua. Pale unapomwambia Mola ghufranak, bas, rahmaka ya Rahman, khalas, satrak ya Rab. Yani neno moja moja tu, lakini Mola ashajua moyo wako unataka nini na ashajua details ya matatizo yako. Bali wengine wanamshitakia Mola kwa kumwambia ya Rabbi dhunubi, ya Rab dhunubi, ewe Mola madhambi yangu, Mola madhambi yangu. Kumaanisha kwamba wewe unamshtakia Mola madhambi na yeye anajua kama una madhambi na anajua dawa yako na atakupa dawa. Kwa hiyo mara nyingine usiwe na matatizo katika kuomba. Naam, kuomba kwa dua zilizopokewa kwa mitumi kwenye Qur'ani ni sawa kabisa na ndio bora zaidi na ndio zinazotarajiwa kuwa na kabul zaidi. Lakini moyo wako hata kama hujui kuomba kwa Kiarabu wala hata kwa lugha nyingine pia, wewe taja hilo neno tu, ya Rab ghufranak, ya Rabbi rahmak, ya Rabbi dhunubi, ya Rabbi shida. Mwenyezi Mungu anajua unamuhitaji. Tayeb. Sasa Nabii Ayub alayhi salam anamwambia Mola, mimi nimepatikana na madhara na wewe ndiyo mwenye huruma kuliko wenye huruma, arhamur rahimin. Hapo kwa hapo hakuna maelezo. Mola hajamuuliza madha asabaka ya Ayub, madha turidu ya Ayub, la, anamwambia fastajabna lahu, moja kwa moja, hapo kwa hapo, Fastajabna lahu, tukamuitikia, si ametuita, tukamuitikia. Fakashafna ma bihi min dhur, sio kumuitikia tu kumuuliza wataka nini, tukamuondoshea yaliyompata ya madhara. Na haijatosha kuondoshea madhara tu, wa atainahu ahlahu, tukawaregeshea watu wake, jamaa zake waliokuwa wamekufa pia tumewaregesha, ama tukawapa vizazi vingine. Haijatosha, wa mithlahum ma'ahum, na tukaongeza nyongeza na nyongeza, tukawapa watu wengi, familia kubwa. Rahmatan min indina, Mola anasema tumemfanyia yote hayo kwa sababu ya huruma iliyotoka kwetu. Si ametuambia anta arhamur rahimin? Sasa mimi namuonyesha kwamba mimi ni arhamur rahimin. Mola anamwambia namna hiyo. Angalia Mola subhanahu wa ta'ala amemuita tu Nabii Ayub kumwambia wa anta arhamur rahimin. Sasa wacha nikuonyeshe, yani tafsiri ya tupa namna hiyo. Mimi nakuonyesha Mola kwamba ana arhamur rahimin, yani Mola anamwambia Ayub namna hiyo, na hakumwambia kwa mazungumzo, alimwambia kwa vitendo. Sawa, madhara tumekuondoshea, sawa, tumeregesha watu wako waliokufa ama waliopotea, sawa, tukakupa na mfano na zaidi na nyongeza. Yote hayo kwa sababu ni rahmatan min indina, ni huruma iliyotoka kwetu. Wa dhikra lilabidin, na tumekufanyia hayo yote ili iwe ni ukumbusho wa kubakia kwa wenye kumwabudu Mola subhanahu wa ta'ala. Wale watakaomfanyia ikhlas Mola katika ibada, basi watakapomuita Mola subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu hapo kwa hapo anawaitikia, kwa sababu Mola ashaweka ni ahadi. Wa dhikra lilabidin, tumefanya hili kukuitikia hapo kwa hapo, tukakuendoshea madhara, tukakupana zaidi na zaidi, kwa sababu ya kwanza kukuonyesha rehma yetu na huruma yetu kwako wewe. Ya pili ni kuwa tumebakisha ukumbusho kwa wale watakaokuwa ni mukhlisin katika ibada, watakaokuwa ni mu'minin, watakaomwamini Mola subhanahu wa ta'ala, watakapofungua midomo yao na kuomba na kumuita Mola, Mola anawaitikia hapo kwa hapo. Ndio mafundisho ya Qur'an. Tayib. Mola subhanahu wa ta'ala akaregesha tena kisa kama hiki katika sura ya pili Sad, akituambia wadhkur abdana Ayub, mtaje mja wetu Ayub alayhi salam. Yani ni Mola akikuita wewe ni mja wangu, basi hakuna neema zaidi ya hiyo. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya Qur'ani aliitwa kwa mwito namna hii mara nyingi. Wa annahu lamma qama Abdullah, Abdullah. Tayib. Mola akatwambia wadhkur abdana Ayub, mtaje mja wetu Ayub alayhi salam. Idh nada rabbahu, ile lile la kwanza pia limetajwa, idh nada rabbahu, alipomuita Mola wake, alipomlingania Mola wake, yani anamuomba. Anni massani ash-shaytan, mimi nimepata madhara iliyotokana na shaitan. Kwenye aya ya kwanza inni massani adh-dhur, anni massani adh-dhur, nimepatikana na madhara. Hakutaja madhara yenyewe yametokana na nini. Hapa kwenye aya ya pili anatuambia anni massani ash-shaytan, mimi nimeguswa na shaitan. Binusbin, kwa udhia, wa adhabin, na adhabu. Yani haya nilionayo shetani amehusika nayo pia kwa njia moja au nyingine. Mola Subhanahu wa Ta'ala alipoelezwa namna hii na Nabii Ayub alayhi salam, alipomaliza tu kueleza, alimtolea dawa hapo hapo, akamwambia urkudh birijlik, piga piga ardhi na miguu yako. Wewe umetueleza shida zako, piga piga ardhi birijlik, kwa mguu wako, yani guu lako moja kanyaga ardhi kama kuseta seta namna hiyo. Matibabu mafupi sana kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa hawezi kumuondoshea madhara bila kumwambia piga piga Ardhi na mguu wako? Hawezi kuwa ni mwenye kumuondoshea sawa, tumekuondoshea khalas, wewe umekuwa mzima. Ingawa kwenye aya ya kwanza Mola hajatueleza namna alivyomuondoshea maradhi, lakini hapa imekuja tafsili kidogo, details kidogo kutufahamisha Mola alimwambia afanye nini ili awe ni mwenye kuondokewa na maradhi hayo na madhara hayo. Na hili twafundishwa sisi kwamba tunapopatikana na matatizo kama ya maradhi kwa mfano, tusikae tu kumuomba Mola peke yake, pia tufanye matibabu, kwa sababu Mola katika hadithi tunaambiwa inna Allaha lam yada da'an illa wa wada'a lahu dawa, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mola hakuweka ugonjwa ila amewekea dawa. Kwa ajili hiyo dawa, kufanya dawa ni jambo liko katika sheria na tumelazimishwa, kwa sababu ni asbab. Ingawa ashafi huwa Allah, mwenye kuponya na kupoza ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini ametuwekea asbab za kutumia madawa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameweka madawa kwenye sehemu nyingi. Sasa Nabii Ayub hapa katika aya ya kwanza anaambiwa fakashafna anhu fakashafna ma bihi min dhur, tukamwondoshea madhara aliyokuwa nayo. Lakini namna alivyoondoshewa Mola Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika aya hii kwa kumwambia Nabii Ayub alayhi salam, urkudh birijlik, piga ardhi na mguu wako, guu moja tu, tena sio miguu miwili, guu lako moja tu, gonga gonga ardhi, tena ardhi jangwa, tena ardhi sehemu hakuna maji, hakuna athari yoyote, piga piga tu ardhi. Kwa sababu hata Nabii Ismail alayhi salam alipoachwa karibu na Al-Kaaba, wazazi wake wakikimbia kutafuta maji na chakula, na yeye ni mchanga, alikuwa akipiga piga ardhi tu na miguu yake, ikatoka maji ya Zamzam. Mpaka leo sisi tunaishi na maji ya Zamzam ambayo imetolewa na miguu ya Nabii Ismail alayhi salam, ambayo aliyetoa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini asbab alimtolea Nabii Ismail alayhi salam kwa ile hali aliyokuwa nayo ya kiu na kuhitajia maji, ikawa yeye ndio amewafariji wazazi wake kuliko wazazi kumfariji yeye. Wazazi wamekimbia kutafuta maji na chakula, huku mtoto ambaye alikuwa hana sababu ya kuweza kutoa maji, hawezi kutembea, hawezi kufukua ardhi, hawezi kufanya chochote, ikawa yeye ndio sababu ya yeye kupata faraja ya maji na wazazi wake pia kuweza kufaidika na maji hayo, na mpaka leo na sisi pia tukawa ni wenye kufaidika na maji hayo ya Zamzam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu mambo yake ni namna hii. Akamwambia Nabii Ayub alayhi salam, urkudh birijlik, piga ardhi na guu lako. Hadha mughtasalun baridun wa sharab, haya maji tushakutolea, upande wa pili ni maji ya kuogea, na ya upande wa pili maji baridi ya kunywa. Kwa hiyo tayari yeye amepewa maji baridi ya upande huu ya kunywa, ya kuogea mughtasal, na sharab upande wa pili ni maji ya kunywa. Basi angalia dawa yake ilikuwa kwenye maji. Kufanyaje? Kuogea na kuyanywa yale maji. Lianahu maun mubarak, maji yenye baraka. Mwenyezi Mungu ameweka dawa pale. Na ndio pale mara nyingine ukimwendea shekha anakusomea tu maji, anasomea tu maji, anakupa ishrab waqtasil bihi. Si bid'a wala si shirk wala si chochote. Nabii Ayub alayhi salam, Mola anamwambia toa maji kwenye ardhi na guu lako, kisha haya ni ya kuogea, haya ni ya kunywa, basi. Lakini sasa kwani wewe? Sio kwani mimi. Kwa sababu yale maji yakisomewa, yamesomewa Qur'ani, kalamullah, ni dua, ni baraka, ni afya, ni shifa. Na Mtume alikuwa akiwafanyia watu namna hiyo, akiwatibu. Na Nana Aisha alikuwa akiwasomea watu wakimletea maji ya gilasi, maji ya nini, akiwasomea Suratul Fatiha mara nyingine mara kadhaa, 7 marat au 5 marat, akiwapa na watu wakinywa na wakipona, kwa sababu ya imani yao na kwa sababu ya baraka. Tayib. Nabii Ayub alayhi salam akawa sasa alipogusa tu ardhi na guu lake, na tufahamu haya yote yatakuja baada ya kutokea jambo, kuna mambo yalitokea. Sisi tunaeleza aya peke yake kwanza. Baada ya hapo Mola akasema wa wahabna lahu ahlahu, sio kumuondoshea madhara ya maradhi yeye peke yake, bali na tukawaregesha watu wake waliokuwa hawako. Tutaeleza wameregeshwa vipi. Wa mithlahum ma'ahum, Na mfano na kama wao wengine pia tumewaregesha, jamaa za karibu, marafiki tukawaregesha pia, walikuwa hawako. Rahmatan minna, kwa sababu ya huruma iliyotoka kwetu. Kule kwenye aya ya kwanza pia Mola amelikariri hilo, anasema rahmatan min indina, na hapa anatuambia rahmatan minna, hii ni rahma iliyotoka kwetu, tukamfanyia haya kwa sababu yeye alisema ya arhamar rahimin. Wacha sasa uone rehma ya Mola subhanahu wa ta'ala. Labda sisi tunakuwa mara nyingine twababaika hata tunasahau kusema ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij ala almuslimin. Na ndio wanaojua kuomba wakatuwekea adhkari. Kuna adhkari zingine hazikupokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa namna ile, lakini matamshi yake na vilma vyake vilikuwa ndani ya Qur'ani na kwenye hadithi, kama mfano ya arhamar rahimin farij ala almuslimin. Ndio dua alosema Nabii Ayub, wa anta arhamur rahimin. Kwa hiyo ikiwa anta arhamur rahimin, unaruhusika kumuita Mola ya arhamar rahimin. Tukawahuisha watu wake na mfano wao kwa sababu ya huruma iliyotoka kwetu. Wa dhikra liulil albab, kule alituambia wa dhikra lilabidin, ukumbusho kwa wenye kufanya ibada. Huku anatuambia wa dhikra liulil albab, ukumbusho kwa wenye akili. Ina maana wewe ukiwa umeafikiwa kumwabudu Mola mmoja, ndio umeingia katika wenye akili. Wale wenye akili ya kisawasawa ni walotambua uwepo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, wakamwabudu Mola peke yake. Ikiwa dhikra lilabidin, ukumbusho kwa wenye kufanya ibada kwa ikhlas, ina maana hao ndio wenye akili. Ndio Qur'ani karudi katuambia wa dhikra liulil albab, ukumbusho kwa wenye akili. Kwa hiyo wenye akili ni wenye kumwabudu Mola peke yake, na wenye kumwabudu Mola peke yake ndio wenye akili. Tayeb, wengine je, hawana akili? Wanayo akili ya kibinadamu ya kuweza kutambua hiki ni chakula, hiki ni kadhaa, hiki, lakini Mola amewanyima akili ya kutambua hilo na taufiki ya kutambua kwamba Allahu huwa al-Khaliq wa huwa al-Wahidul Ahad. Ni neema Mola amewapa. Watu huzidiana katika akili. Hatukusema wengine hawana akili, wanayo, lakini akili yao haikufika kiwango cha kukubaliwa na Mola kwamba hapa hawa ndio wenye akili kisawasawa. Si mafundisho ya mtu, ni Qur'an ndio inatuambia namna hiyo. Tayeb. Haijatosha akaambiwa wa khudh biyadika dhiqtan, chukua tita la kuni kwa mkono wako tena, fadrib bihi, piga nalo hilo tita la kuni. Apige nalo nani? Ulama wakasema ampige mke wake, kwa sababu alikuwa amemwahidi. Tutaeleza. Inna wajadnahu sabiran, sisi tumemkuta huyu ni sabir, huyu ni mwenye subra. Ni'mal abdu, mja mwema ni huyu. Yani mpaka Mola anampatia clarification, Mola anamwekea wazi na anamchagua na kutangaza kwamba huyu ndiye mja bora. Ni'mal abd innahu awwab, kwa sababu huyu alikuwa ni mtu wa kutubia sana, alikuwa ni mja wa kurudi kwetu sana, akifanya kosa hurudi kwetu sana. Awwab, mara kwa mara istighfar, mara kwa mara al-auda ila Allah wal inaba ilayhi, kurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ndio mpaka akawa ni ni'mal abd. Tayib, hizi ndio aya mbili ambazo tumezigusia. Sasa tueleze kwa ufupi sana ili tusicheleweshe zaidi na tusirefushe zaidi. Nabii Ayub alayhi salam alikuwa na mali mengi. Mwenyezi Mungu amemruzuku mbali na utumi, akapewa mali, akapewa mamlaka ya ardhi, kumiliki ardhi na utajiri aina mbalimbali wa madini na pesa na dhahabu na fedha na mifugo. Kila sampuli ya mifugo ambao watu wanafuga alikuwa nao, adad la tuhsa, idadi ambayo haihesabiki. Alikuwa tajiri sana na utume wake. Yani wakati ule alikuwa akimiliki mali ambayo hakuna aliyeweza kumiliki wala hata kufikia nusu yake, na ni mtume. Labda watu walikuwa wanafikiria mitume wanakuwa ni maskini, kila mtume ni maskini. Wako mitume waliokuwa ni wafalme kama Nabii Suleiman alayhi salam na wengineo.
Na huyu hapa alikuwa pia vile vile ni mtu amepewa mali mengi sana na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na akaruzukiwa vijana wengi, alikuwa na watoto wengi. Unajua mitume ukisoma tarikhi yao, mbali na kina Yaqub, Nabii Yaqub alayhi salam, wengi walikuwa hawana watoto wengi. Nabii Yaqub alikuwa na watoto 12 wa kiume, na huyu alikuwa amepewa watoto wengi, dhuria, ikimaanisha watoto wake na wajukuu na wajukuu. Alikuwa na familia kubwa, na alikuwa mbali na hilo, alikuwa ni mkarimu sana. Upewe mali na utumi na watoto na ukarimu kwa juu. Kuna watu wana pesa nyingi lakini wanaishi kama maskini, licha kuwasaidia wengine, hata nafsi zao pia hawawezi kujisaidia. Sasa huyo anaishi mali ameyakusanya tu, hafaidiki nayo yeye wala hafaidishi nayo wengine. Lakini huyu alikuwa akifaidisha nayo watu, na alikuwa ni abid, mcha Mungu sana, na alikuwa akitekeleza haki za watu mpaka Mola Subhanahu wa Ta'ala akampa ridhaa, na malaika wakaamrishwa wakawa wanamuombea rahma kila siku. Yani yote, hakuna neema zaidi ya hiyo. Mpaka malaika walikuwa wakimletea rahma, wakimuombea rahma kila siku. Ingawa malaika wanawaombea waumini, hata sisi tuingia katika dua kuombewa na malaika, lakini hii yake ilikuwa ni maalum. Malaika wameamrishwa kumwombea Nabii Ayub alayhi salam. Hapo ni kabla hajawa na tatizo lolote wala maradhi wala chochote. Sasa Iblis laanatullahi alayhi akaona mandhar hayo, akaona hali hiyo. Na kawaida si aliapa yeye alipofukuzwa peponi, nitawakalia kila kona niwapoteze. Kwa hiyo ile challenge yake aliyochukua mbele ya Mola bado anayo, anataka kutekeleza hata kwa mitume. Na malaika walipokuwa wakimwombea istighfari na rahma na dua, Iblis na wasaidizi wake walikuwa yastariquna sama, walikuwa wanasikia baadhi ya tasbihi za malaika. Iblis kabla hajawa ni wa kufukuzwa alikuwa anaishi katika jumla ya malaika, unaambiwa alikuwa akisikia tasbih na dua ya malaika kumwombea Ayub, akamuhusudu kama alivyomuhusudu Adam alayhi salam. Kwa hiyo ukipewa neema ukumbuke kwamba hasidi wako mkubwa ni Iblis alayhi laanatullah. Usione kwamba mimi nimehusudiwa na watu tu, Sheikh. Mbona hukumbuki kama kuna na hasidi mkubwa ambaye ni Iblis na shayatin? Kwa hiyo tuwe na fikra kwamba mahasidi si katika waja wanadamu peke yao, bali hata mashayatin na Iblis yuko katika njia ya kukufanyia kila namna wewe uharibikiwe. Tusielekeze lawama kwa wanadamu peke yao. Iblis akasema kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa njia ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua, ambia ya Rab, huyu mja wako huyu Ayub huyu ambaye umempa neema zote hizo, unajua anakuabudu kwa sababu gani? Ni kwa sababu yale starehe ulimpatia. Yaani anakuomba na kukuabudu kwa sababu ya raha, ile raha alionayo tu, si kwa sababu ya kwamba anakuabudu wewe tu kwa sababu wewe ni wewe Mola. Ni kwa sababu umempa neema, sasa ni kama anaregesha. Unajua ukifanyiwa wema unasema asanta kwa sababu ya kuhifadhi ile neema. Sasa Ibilisi akatia zam namna hiyo, ya Rabbi, na Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Ambia Mola, huyu anakuabudu si kwa sababu ya kukupenda sana, wala si kwa sababu ni mja wako sana, wala huyu ni kwa sababu umempa neema, umemstarehesha, sasa hana budi kukuabudu basi. Lakini lau utampokonya hizi, utamwona kama atakavyokukimbia, utamwona tena akikuabudu. Ushawishi, ingawa Mola hashawishiwi, lakini Mola alitaka kumtekelezea Ibilisi hilo alilolitaka. Sawa, wacha tumpokonye sasa, tuangalie wewe ndo mkweli ama yeye ndo mkweli. Kwa hiyo ilikuwa ni mtihani Mola amempatia Ayub, kwanza kumdhihirishia Iblis kwamba huyu sivyo unavyofikiria kwamba ananiabudu kwa sababu ya starehe alopewa. Huyu ni mja wangu, nimemuita ni mja wangu Sasa lakini wacha nikuitikie unavyotaka wewe, tumfanyie mtihani tuone kama wewe ndio mkweli ama yeye ndio mkweli. Mfahamiana vizuri? Mazungumzo haya hayakupita kati ya Mola na Ibilisi ninavyoeleza mimi. Mimi nimeeleza kuwafahamisha, lakini ni kama yeye alivyodai hilo, Mola akamuitikia madai yake. Haya sasa wacha tumpe mtihani tukuone Ibilisi wewe ndio mkweli ama mimi Mola ndio mkweli wa kumtambua mja wangu. Tufahamu namna hiyo, eh? Mimi naeleza ni kufahamisha. Sasa tabaan kuondoshewa mali na kufanywa nini, Iblis akapewa nafasi. Haya, apokonywe sasa mali. Mara mifugo ikaanza kufa moja baada ya wengine, moja baada ya mwingine. Kila anapokuja kupewa habari, bwana leo ngamia 100 wamekufa. Nabii Ayub alayhi salam hakuwa na la ziada isipokuwa ni mwenye kusema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Alikuwa hana lingine, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, lillahi ma a'ta wa lillahi ma akhadh. Kile alichotoa Mola ni chake na alichochukua pia ni chake. Hali ya juu sana subra. Akiendelea kusema la yanbaghi an nafraha hina yu'tina Allah min fadlihi 'ariyatan thumma najza'u in istaradda minna 'ariyatahu. Hatufai sisi wanadamu kukasirika, kufurahika pale tunapopewa na Mola fadhila yake kama kiazimo. Sisi tumeazimwa, kisha akija kuchukua kile alichotuazima, akichukua mwenyewe tulichoazima kwa Mola, tuwe ni wenye kukasirika. Haitakiwi. Ni Mola ametupa, ni amana yake tunamwekea. Ameamua kuja kuchukua, tutafuraha, hatuna la kusema, hatubabaishwi. Sasa akawa yeye anakariri hili Nabii Ayub, akapokonywa mali, akapokonywa kila kitu, akabaki sasa hana kitu. Kuishiwa na mali ukabakishiwa nguvu, labda utasema nitaenda kufanya kazi. Mola Subhanahu wa Ta'ala akawabakishia watoto wake walikuwa zaidi ya 10. Iblis bado yumo tu, akaenda akatetemesha nyumba, akawaporomoshia nyumba, wakafa wote. Wewe si unasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un tulipokupokonya mali, sasa na watoto pia tunakupokonya. Mwenyezi Mungu akawapokonya na watoto wake wote kwa kuwaua kwa mara moja. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akawa analegelea hilo tu, lillahi ma a'ta wa lahu ma akhat wa lillahi ma akhat. Haijatosha, Iblis akafanya fanya mambo yake, na Mwenyezi Mungu taban amemwafikia, kwa sababu yani amempa nafasi, sio taufik, yani amepewa nafasi. Si wataka kufanya na hilo, hebu fanya basi tukuone. Hili pia fanya, tuone kama huyu ni mja wangu ama si mja wangu. Akafanya fanya mambo, upepo mbaya ukampata Nabii Ayub, akawa mgonjwa. Yasemekana hakuna kiungo katika mwili wake ila kilikuwa ni kigonjwa, mwili mzima, tena maradhi ya kuambukiza. Lakini Mwenyezi Mungu alikuwa amehifadhi moyo wake na imani yake kwamba huyu hata akafanywaje, moyo ni shauhifadhi, Iblis hawezi kukaribia moyo wake. Huyu moyo ni wangu, huu moyo ni wangu. Kwa sababu ya kumthibitishia Ibilisi kwamba wewe hutoweza kumbadilisha huyu hata akapewa maradhi na nini kwa madai yako. Nabii Ayub, hatuko katika kusema kama walivyosema baadhi ya watu walioeleza visa katika vitabu kwamba alikuwa mpaka ametoa harufu, wadudu wakatoka kwenye mwili wake, watu wakamkimbia. Haya hayalingani na makamu ya mitume, lazima lifahamike. Mwili wake haujaoza wala kukatika katika wala wadudu hawajatoka kwenye mwili wake, lakini alikuwa na maradhi ambayo watu walikuwa wanaogopa kuambukizwa nayo. Kwa hiyo walijiweka kando na yeye, si kwa sababu alikuwa ametoa harufu, wala sio kwa sababu alikuwa ameliwa na wadudu, wala kwa sababu mitume ni mustahil kwao kuwa na maradhi ya kufukuza watu. Mtu ametumwa kwenda kuongoza watu, atafukuzaje watu? Atakuwa hakuna maana ya kutuma kwa watu.
Sasa Mola amempa mtihani wa maradhi kweli, watu wakawa wamejenga fikra kwamba ukimkaribia na wewe utakuja kupatikana maradhi kama haya, ndio walikuwa wanamuepuka, si kwa sababu ya harufu, wala si kwa sababu ya kukatika mwili, wala sio kwa sababu ya wadudu kwenye mwili. Hakuna hilo, ni maneno ya kuongezwa. Lakini hali yake ilikuwa ni hali ya watu kujitenga naye ili wasiambukizwe, kwa sababu ni maradhi ya ngozi imebadilika, mwili umebadilika. Na ukiona mwili umebadilika mara nyingi unakuwa na mawazo, mimi hapa nikimgusa huyu naweza nikaambukizwa. Tayib. Akawa katika hali hii, la taam wala sharab, wala hakuna mali, yamemalizika yote, si dhahabu, si fedha, si mifugo, imeisha yote, si mashamba, si matunda, si nafaka, hakuna chochote. Hebu tujifunze fikra, tujifunze mafunzo kutokana na kisa kama hiki. Wewe jana ulikuwa na milioni kadhaa tu, leo Mwenyezi Mungu amekupokonya milioni kadhaa ukabakishiwa kama laki kadhaa. Basi wewe unajipeleka mwenyewe hospitali, mimi depression, mimi mgonjwa, mimi yani wajifunga mwenyewe kwa sababu ushajua mimi hapa sina maisha tena. Si namna hiyo. Mwenyezi Mungu aliyekupa jana akakupokonya leo anaweza kukupa tena kesho. Muislamu hababaishwi na kupokonywa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, mwenye iman. Nabii Ayub alayhi salam, watu wote wakamuondokea, akabakiwa na mke wake peke yake. Wanawake wasikilize vizuri. Angalia mwanamke aliyekuwa ni mkweli katika kumpenda mume wake. Angalia mwanamke aliyekumbuka ihsan kwa mume wake. Hakuna, angalia mwanamke ambaye alikuwa hajababaishwa na mali, hajababaishwa na majumba, hajababaishwa na magari, hajababaishwa na vyeo. Jana mume wake alipokuwa ni tajiri hakuna kama yeye, alibaki kuwa ni mtiifu kwake. Na leo Mwenyezi Mungu alipompokonya mali yake yote akabaki kuwa ni mtiifu kwake, wala si mali tu, bali hata afya pia alipokonywa akawa ni mgonjwa wa kushikwa mkono na kupelekwa choni. Leo wewe ikiwa ulikuwa na magari mawili au matatu, moja gari lako likianza kuharibika ama ukaliuza, tayari matatizo yameanza nyumbani. Wewe umeanza kuuza gari moja, kesho utauza la pili, kesho kutwa huna kitu. Basi ukimaliza kuuza magari, mimi pia siko, nishaondoka. Chembelecho wanavyosema talaka yako juu ya mti. Angalia watu walivyokuwa shekhe, wanatafutana kwa maslahi ya kiulimwengu na maslahi ya kipesa tu. Na ndio mara nyingi watu wanaharibikiwa katika maisha ya ndoa kwa sababu fikra zao walikuwa wamejenga juu ya pesa, juu ya mali, juu ya kazi, juu ya afya. Kesho ukiwa mgonjwa utaona mabadiliko yamekuwa ndani ya nyumba, kwa sababu fulani ni mgonjwa sasa. Huyu nitakaa naye mpaka lini? Mimi ni mgonjwa wa milele huyu sasa. Huyu hana tena pesa, amekuwa mlemavu, amepata ajali, amepata nini, khalas mimi nitakaa naye mpaka lini? Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotupigia mfano kwa hali tunayoishi. Ndio tukasema visa vya Qur'ani ni visa tunaishi navyo ndani ya maisha yetu. Leo mtu akipungukiwa tu kidogo shekhe, labda pengine amefutwa kazi tu, kwani kesho hakuna kazi nyingine? Kwani Mola hawezi kumpa kazi bora zaidi ya kwanza? Ashafutwa kazi na wewe unajifuta kazi nyumbani kwake kwa mume wako, unachukua vitu vyako unarudi kwako, kama vile wewe ulikuwa umekaa na yeye kwa sababu ameajiriwa. Akifutwa kule ofisini na wewe unajifuta ndani ya nyumba unarudi kwenu. Maisha gani? Mke wake akawa amebaki naye mpaka kwenda kumsaidia katika haja yake. Yani yeye ndio anampeleka chooni, ndiye anayemsafisha, ndiye anayemweka kwa hali ile aliyokuwa nayo. Basi yule mwanamke kwa sababu ya kumshughulikia mume wake akawa hata nafasi ya kwenda kufanya kazi ya kutafuta riziki hana. Ni mtihani shekhe juu ya mtihani. Yaani mtu mmoja aliyebaki naye ni yeye, na ndiye anayemsimamia kwa hali zake zote na mahitaji yoyote, na wakati wa kwenda kufanya kazi atafute riziki pia imekuwa ni dhiki, kwa sababu nikimwacha huyu nani atamsaidia kwa mengine? Watoto wote washakufa, watu wote washamkimbia. Inasemekana kulikuwa na watu wawili waliomwamini pia walianza kumsengenya, huyu anaonekana amemkosea Mungu kwa kosa kubwa sana, mbona Mungu amemfinya sana na amemweka kwenye madhara miaka yote hii, na wao pia wakaondoka. Tayib. Sasa Mke wake siku hiyo akaenda kutafuta kazi kwenye majumba ya watu. Alikuwa anaishi kama mfalme, alikuwa na watumwa na wafanyikazi na makhadama ndani ya nyumba. Leo yeye ndio anatafuta kwenye majumba ya watu kazi ya kibarua ya kuweza kupata riziki ya mume wake. Angalia hali ilivyobadilika. Ikafika hali watu hawamtaki majumbani. Wewe ulikuwa mfalme, watakuja kutufanya kazi, wajua kufanya kazi wewe? Wewe jana tu ulikuwa ukitumikiwa na mji mzima, wewe ndio ulikuwa ni malika, queen. Leo unakuja kutafuta kibarua ndani ya nyumba, si utakuja kupumzika tu wewe? Wajua mentality ya watu ni kwamba ikiwa mtu ametoka kwenye maisha mazuri hawezi kufanya kazi za dharubu ndani ya nyumba. Sasa watu wakawa hawamtaki sababu hataweza kufanya kazi huyu. Basi hali ikamfikisha mpaka akakosa la kufanya. Yasemekana Mola alikuwa amemruzuku, alikuwa na nywele ndefu, na watu walikuwa wananunua nywele, wale ambao hawana wananunua wakaanza kujiunganishia unganishia. Basi yasemekana alienda kukata nywele zake, akawa anauza, badala yake anapewa chakula. Yani anapeleka nywele ya Sheikh. Yani mwanamke amefika hali hiyo kwa ajili ya mume wake. Ikhlas fil hub, ikhlas katika mapenzi na wafaa na kuthamini na kukumbuka ihsani na wema. Basi shekhe amefika hali ya kukata nywele, akipeleka anapewa chakula cha siku, anarudi. Kesho akitaka tena chakula itabidi aende tena hivyo hivyo akatwe nywele. Ikafika mpaka hali hana nywele tena kichwani, kwa sababu ndio masdar iliyobakia kwake, ndio sosi ya mwisho, ndio kitu cha mwisho ambacho alikuwa anaweza kumfanyia mume wake. Baada ya hapo hana. Siku hiyo katika kurudi ameamua kuleta chakula, kile chakula kikawa kingi zaidi, ndio nafikiri ilikuwa ni mwisho. Mume wake akamuuliza, mbona chakula leo ni kingi na wewe huna pesa za kununua chakula? Akamwambia, bwana, leo imefika hali mimi kwenda kufanya kadhaa mambo ya nywele. Akamtajia, mbona sina nywele tena. Nabii Ayub pamoja na hali yake yote na matatizo ya maradhi na kumalizikiwa na mali na kumalizikiwa na watoto wake, alisikitishwa na hali ya mke wake na wafaa aliyokuwa nayo. Yani alihurumia hali hiyo, hakujihurumia yeye nafsi yake kumkimbilia Mola haraka. Alisema kama Mola ametaka niwe hivi, mimi ni radhi, wacha nisubiri, nisiombe. Alikuwa hataki kuomba, lakini hali ya mke wake ya kuweza kuuza nywele zake kwa sababu yake yeye mume, akaona hapa sasa mimi sasa subra yangu inamsababishia udhalilifu mke wangu. Ndio pale akamwambia Rabbi inni Rabbi, akaanza kusema kumwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, anni massani adh-dhurru wa anta arhamur rahimin. Yani hali ya mkewe imemkosesha utulivu, sio kukosa subra. Angalia watu wanavyojali wenzao kuliko kujali nafsi zao. Alipoona wafaa ya mke wake, kujitolea kwa mke wake kwake yeye mpaka kuuza nywele ya kichwani mwake, akaona hii hali sasa hakuna zaidi ya hapa, akahurumia ile hali, ndio ikamsababishia amombe Mola, ya Rabbi, mimi nimepatikana madhara sasa na wewe ni arhamur rahimin. Ulama wanasema hakumuomba Mola kwa sababu ya matatizo yake binafsi, alimuomba Mola kwa sababu sasa matatizo yamemtoka, hali imemtoka mkononi. Maanake imefika kwenye familia yangu, nyumba yangu, mke wangu anauza nywele kwa sababu ya riziki yangu. Ya Rabbi, sasa zaidi ya hapa itakuwa ni udhalilifu, na hali hiyo ikaa nzito kwake kuliko hali yake iliyokuwa nzito zaidi. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akamuondoshea hali hiyo. Vipi? Alienda akampeleka haja. Alipomfikisha sehemu ya haja, huwa anamwacha ile sehemu ya kujisaidia, yeye anakuwa kando, kisha baadaye akimaliza anaenda kumchukua. Siku hiyo akaona amechelewa sana. Iblis akaja pap kwa mke wake, wajua nini? Huyu mume wako mimi ninayo dawa ya kumponya. Mimi ni tabib, amekuja kwa sura ya daktari. Mimi hakuna magonjwa yatanishinda. Kwa hiyo mimi niko tayari mume wako nimuondoshe maradhi, lakini mwambie kwa sharti moja, aamini kwamba mimi ndo nimemponya. Anatafuta njia ya kumkufurisha mtume wa Mungu. Ambia, mwambie mume wako dawa iko, lakini kwa sharti aamini mimi ndio mwenye kutoa dawa, Mimi ndio mwenye kumpa shifa, mimi ndio mwenye kumponya. Watu wakishikwa na maradhi kidogo tu shekhe, wanaanza kwenda kwa uchawi, kwa mganga, kwa nani, kwa unakosa subra haraka namna hiyo. Huyu ameishi hali hiyo mpaka katika hali hiyo anaambiwa daktari amekuja na yeye ndio mwenye shifa peke yake. Nabii Ayub alayhi salam akamkasirikia mke wake, kwa sababu mke alianza maneno, akamwambia mume wake, mbona wewe Mwenyezi Mungu amekuacha muda mrefu sana, huyu Mola wako mbona amekuacha muda mrefu sana na hii shida, sio muombe akuondoshee hii hali? Kuna daktari huyu amekuja amesema yeye atakupa shifa, atakupa pozo, lakini kwa sharti uamini yeye ndio mwenye kukupoza. Nabii Ayub akaenda kando akamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi inni rabbi anni massani adh-dhurru au massani ash-shaytanu wa anta arhamu massani adh-dhurru wa anta arhamur rahimin massani ash-shaytanu binusbin wa adhab. Mwenyezi Mungu akambadilishia hali, ndio pale akaambiwa piga chini na guu lako maji yatoke, utaogea haya maji ya kuogea na haya maji ya kunywa. Na ndio ilikuwa inasemekana ugonjwa wake ni wa ndani na nje. Maradhi ya ndani ni kwa kunywa yale maji ya ndani yanaondoka yote, na maradhi ya nje ya ngozi ni haya ya kuogea. Khalas, akawa nje na ndani pia amekuwa muafa, hakuna mtu mwenye afya kama yeye. Alipojitokeza kwa mke wake, mke wake akashtuka, akamuuliza, nakuuliza wewe, mbona umefanana na mtume wa Mungu aliyepata mtihani muda mrefu? Na unajua alikuwa amepata mtihani miaka 18 akiwa katika hali hiyo, miaka 18 katika hali hiyo. Mbona wewe umefanana sana na mtume wa Mungu ambaye ni Ayub aliyepata mtihani muda mrefu? Hakumjua kama ni mume wake. Akasema Ayub, akamwambia ni mimi mwenyewe Ayub. Haamini. Umekuwa hivi? Ambia naam, nimemwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala na Mola akanitolea dawa na nimerudi katika hali hii ya kawaida. Sasa na yeye alikuwa amemwahidi Mola, ukiniponya nitampiga mboko 100 mke wangu, kwa sababu ya ile hasira alipokuja kumwambia mbona wewe Mungu amekufinyia sana. Na pale yasemekana pia riwaya nyingine, kwa nini kwenda kuuza mpaka mwisho nywele zako? Ili limkasirisha, akawa amekasirika, atampiga hadi. Au kwa sababu ya yeye kuamini huyo tabibu aliyekuja aliyekuwa na sharti mume wake aseme mwenye kuponya ni yeye, hilo lilikuwa ni kosa kwa Nabii Ayub. Kwa nini mke wangu kuweza kukosa imani kwa Mungu mpaka aamini kwamba binadamu ndio mwenye kuponya? Alimwahidi kwamba utaniona mimi nikipona nitakavyokufanya, nitakupiga mboko 100. Sasa alipomalizikiwa na hali hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza sasa Mwenyezi Mungu ataka kutuonyesha mwanamke aliyekuwa na uvumilivu na kuwa na ikhlas kwa mume wake, zawadi yake ni nini? Kwanza, si alikuwa Nabii Ayub alayhi salam ameahidi atampiga mboko 100? Akaambiwa sasa haina haja kumpiga mboko 100 kwa viboko 100. Chukua tita la kuni ambalo lina matawi 100, mpige nayo tu namna hii mara moja, itakuwa umempiga mboko 100 kwa mara moja. Hii ilikuwa ni takhfifi ya Mola kwa huyu mke, ili Nabii Ayub asikhalifu ahadi yake ya kumpiga mboko 100, maana angekuwa muongo. Sasa Mola anamkhafifishia Ayub ili asinge tena kwenye dhambi kwa kutompiga mke wake, na mke pia Mwenyezi Mungu amemkhafifishia, akampa zawadi kwa subra yake ya miaka mingi na uvumilivu wake na kumtumikia mume wake. Mboko 100 yeye pia akaondoshewa na kubadilishiwa kwa kupigwa tu na tita la kuni tu kidogo, ile kama fito tu kidogo, kwa mara moja itakuwa ile 100 yote imegusa mwili wake. Ile 100 ikigusa mwili wake yahesabiwa kama mboko 100, na hakuumia, hajafanyika chochote. Na huyu mtume hakubaki katika hali ya kutotekeleza ahadi yake ya kupiga mboko, ikawa kwa huyu ni afueni na kwa huyu ni faraja na kwa yule mwingine ni faraja. Haijatosha na hapo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akambadilisha mke wake aliyekuwa ashafika miaka 70 ama zaidi, akaregeshwa katika hali ya usichana. Na Nabii Ayub ashapozwa, yani ashaondoshewa maradhi, amerudi katika hali sasa ya kisawasawa, ya kibarobaro. Sasa harusi nyingine mpya, wale watoto walioondoka 10 na ngapi chini ya nyumba walioporomokewa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaruzuku watoto 26 katika maisha yao. Maisha yameanza upya, maisha mapya. Yote haya yatufunza kitu gani? Tumemaliza kisa, japo kilikuwa kirefu kidogo, mtatusamehe, lakini ilikuwa uzuri wake ni kukamilika. Tuangalie kwamba Mwenyezi Mungu anaweza akakupa raha ya kila sampuli maishani, akarudi akakupokonya kwa sababu ya kukutizama wewe utakuwa sabir, wewe utasubiri, wewe utamkumbuka Mola wako, wewe utahifadhi ibada yako na akida yako, ama utakimbia kimbia kwenye ushirikina na kwenda kutafuta hali nyingine, na kila ukikimbilia huko ndo unakufa maskini. Lakini huyu aliporudi kwa Mola akatubia, akamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala na akataka usaidizi kutoka kwa Mola, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia fakashafna ma bihi min dhur, tukamwondoshea madhara aliyokuwa nayo. Haijatosha, aliposubiri juu ya kukosa watoto wake, Mwenyezi Mungu akawabadilishia wa mithlahum ma'ahum. Watoto walikuwa 13, yasemekana akawapa mara mbili, 26. Mke wake alikuwa amesimama naye kuhangaika naye, na ile subra aliyokuwa nayo, yule ana subra juu ya hali yake ya maradhi na hali yake ya umaskini, huyu amesimama katika hali ya kusubiri juu ya kumtumikia mume wake na kuvumilia hali aliyokuwa nayo. Akabadilishwa akawa ni msichana na yeye akarudi upya, wakaanza tena maisha ya kuzaana na wakafanikiwa. Akaishi Nabii Ayub alayhi salam miaka 93 au zaidi au 97 kama walivyosema ulama katika vitabu vya tarikhi, wakawa ni wenye kuondoka ulimwenguni baada ya kumaliza hali hii ambayo Qur'an imekuja kutupa taswira kamili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sisi atujalie tuwe ni wenye kuwedheka na kujifunza kutokana na mafundisho haya ya Qur'ani, tuwe wavumilivu, tuwe ni watu wa ikhlas, tuwe ni watu wa kusaidiana. Sio mtu amepata shida ndio hakuoni tena kwake, sio mtu amekuwa na matatizo hakai tena nyumbani. Mume akiwa katika hali mbaya, tizama katika maisha, hali kama hizi unaweza ukakutana nazo. Kuna kina mama ambao wanafanya kazi masaa ya ziada, hawakufika tu kiasi cha kwenda kuuza nywele zao. Taban ilikuwa hali ya siku hiyo, hakuna namna nyingine. Lakini hali ya leo mtu anafanya kazi masaa 24 kwa sababu ya watoto wake, kwa sababu ya mume wake. Pengine mume ni mlemavu, pengine mume amekuja kupatikana mtihani katika maisha, watoto wanamtegemea mume, mume hana uwezo. Sasa akawa ni mwenye kusimama kidete na kusimama imara kumsimamia mume wake ambaye pengine ni mgonjwa, kusimamia watoto wake wapate masomo, wapate maisha mazuri, kusimamia familia yake, kusimamia wasiojiweza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala thawabu alizowapa na aliyompa huyu mwanamke ilikuwa namna hii. Vile vile hata kina baba, unaweza ukatokewa na hali shekhe nyumbani, hali ikabadilika, ukawa sasa wewe huhitajiwi kwa pesa tu, unahitajiwa mpaka kwa mambo ya kuwa na zaidi ya hayo. Wangapi leo ambao wazazi wao wako katika hali ya uzee tu, si wagonjwa, lakini wakaona dhiki wakawapeleka kwenye nyumba ya wazee. Wangapi ambao hawawezi kuwasimamia watoto wao wakawapeleka kwenye kwa kina dada na kwa kina nani, kwa sababu ya kuwaweka watu kando. Angalia watu walisimama vipi katika hali ya kutumikia wenzao, hasa mume na mke, mume mama na watoto wao, mama na baba kusimamiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, asitupe mitihani ambayo itatukosesha subra, asitupe mitihani, atuondoshee mitihani, na waliopewa mtihani Mwenyezi Mungu awakhafifishie na awape subra, na waliopewa subra Mwenyezi Mungu awabadilishie ile subra yao baada ya subra iwe ni faraja kwao. Inna ma'al usri yusra. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. La ilaha illa Allahu al-azim al-halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshil azim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim, la ilaha illa Allahu al-azim al-halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshil azim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim, la ilaha illa Allahu al-azim al-halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshil azim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim.